Bismillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Silatu ibn Ashyam al-Adawi radhiyallahu ta'ala anhu wa ardaha. Tulisimama safha ya 320. Fakara ya kwanza tulikuwa tunazungumza na Bwana Ashyam al-Adawi na simba ambaye alimtokea wakati wa sala yake. Fahamahu Allahu tabaraka wa taala, Mola jalla wa ala akamhami na akamlinda mja wake. Na hapa palikuwa na darsa kubwa kabisa na mazingatio ambao wenzetu walikuwa wakiingia katika ibada, wameingia katika ibada kweli kweli, yattaquna Allah wa yu'minuna bi. Lakini subhanallah, takallamu wala haraji leo. Subhanallah. Qala falamma sallama nadhara ila al-asad fi sukun, alipotoa salamu akamwangalia yule simba kwa utulivu kabisa, na simba akamwangalia. Wa harraka shafataihi bikalamin lam asma'uhu, anasema akatingisha Bwana Ashyam midomo yake kwa maneno hakuyasikia aliyekuwa akiona jambo hili. Fa idha bil asadi insarif, tahamaki simba akaondoka, insarif, akaondoka anhu fi hudu, tena akaondoka kwa upole, simba akaondoka bihuduin wa salam. Wa yaudu min haythu jaa, na akarudi simba kwa njia ile ile aliyojia. Kwa hivyo hakumdhuru Bwana Ashyam al-Adawi. Qala al-Imam rahmatullah, walamma mbajala al-fajr, nyakati zile zilikuwa ni usiku. Huyu mchunguzaji yuko kwenye mti na Bwana Sila ndio katika swala yake ibada. Qala falamma mbajala al-fajr, wakati alfajiri ilipochomoka sasa. Imbajala bimaana ashraqa wa dha, alfajiri ilipotoka. Falamma mbajala alfajru, wakati alfajiri ilipotoka, nahadha, aliinuka katika sehemu yake, faadda almaktubata, akaswali swala ya faradhi. Thumma tafiqa, kisha akaanza mwenyewe, yahmadullah, anamshukuru Allah, anamsifu Allah azza wa jalla mtukufu, bimahamida, kwa sifa, lam asma'a mithlaha qat, alimsifu Mola jalla wa ala na kumtaja kwa namna ambayo sijapatapo kuisikia, anasema kijana. Thumma qala, kisha akasema baada ya tasbihi zake, Allahumma, ewe Mola, inni as'aluka, mimi nakuomba, antujirani minan nari, uniepushe na moto, nakuomba uniepushe na moto. Bas. Kisha akasema, wa hal yajtari, na kweli mtu anajitokeza, wa hal yajtari, na kweli anajitokeza abdu, mtu, khati'un, mwenye makosa, mithli, kama mimi, an yasalaka aljanna, akakuomba janna. Badala ya kuomba epushwe na madhambi, epushwe na nar, anaomba pepo wakati amejaa madhambi. Kama kwamba Bwana Sila yeye anapendelea mtu aseme Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ighfirli, Allahumma tub alayhi, badala ya kusema Allahumma adkhilni aljanna. Sasa utaomba uingizwe peponi wakati umejaa madhambi. Kwanza koga, omba istighfari, muombe Allahu tabaraka wa taala akukinge na janna na akukinge na nari, afwan. Na ni mtazamo wa Bwana Sila, lakini haina makosa mtu kuomba janna, kama qala Nabi alayhi salatu wasallam, Allahumma inna nas'aluka aljannata wama qarraba ilayha min qawlin wa amal. Basi.
Lakini yeye kama yeye aliona haipendezi kwa alivyo, kisha akaomba janna. Bora amuombe Allahu tabaraka wa taala msamaha, kisha amuombe amkinge na jahannam. Qala, akasema, Allahumma, ewe Mola, inni as'aluk, mimi nakuomba, antujirani, unikinge, uniepushe, minan nar, na moto. Kisha akasema wa hal yajtari, na kweli anajitokeza, anajijasurisha. Yajtari yake ni kujitokeza. Wa hal yajtari abd, na kweli anatokea mtu khatiu, mwenye makosa, mithli, kama mimi, an yasalaka aljanna, akakuomba janna, sioni kwamba ni vyema. Wama zala yukarriruha, na hakuacha anayakariri maneno haya, hata baka, mpaka akalia, wa abakani, na akaniliza mimi kule juu ya mti. Kwa hiyo kijana aliyekuwa anamraqib anamfuata, anasema akamsikia bwana Sila anazungumza maneno, anakariri haya. Na hii haina maana kwamba ni makosa kwa wale usema, hakusudii kwamba ni makosa, anachokikusudia kwamba yeye ni dhu dhambin adhim, ana madhambi makubwa. Kwa hivyo atajitokeza mtu kuomba janna kama yeye ambaye ana madhambi makubwa, na hii haina maana kwamba alikuwa na madhambi makubwa sana, lakini tawadhu na taqarrubu ila Allah, kama thabata an Abi Bakr radhiyallahu ta'ala anhu, Allahumma ighfir li khati'ati la Allahumma inni adhnabtu dhanban kabira. Ya kauli Abi Bakr, nimefanya madhambi makubwa. Haya madhambi makubwa yako wapi kwa Abu Bakar? Lakini watu ambao ni mutawadhi'in, naam, khashi'in lillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo hata akifanya dogo hahesabu kwamba ni dogo, anahesabu kwamba ni kabira inda Allah. Na naam, ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama si kubwa mbele ya Allah, itakuwa kubwa kwa nani? Kwa hiyo hata akifanya kosa dogo, basi yeye analiona ni kosa kubwa, analiona ni kosa kubwa. Lakini subhanallah, mambo yamebadilika ulimwengu wa kileo, kosa dogo na kosa kubwa na lolote sawa, wala mtu hajali kwamba amefanya kosa, wala yastaghfir Allah wala yatubu ilayhi wala yad'u ila Allah tabaraka wa taala. Bas yupo tu amefanya, basi intaha al-amr. Lakini wenzetu walikuwa wanachunga, hata akifanya kosa dogo basi analihesabu kwamba ni kosa kubwa inda Allah. Kwa hiyo akiomba msamaha, anaomba msamaha wa kosa kubwa, sio kosa dogo. Qala, anasema al-Imam, wama zala yukarriruha, na hakuacha anakariri maneno haya, hata baka, mpaka akalia, wa abkani, na akaniliza na mimi. Thumma rajaa ila aljaish, kisha akarejea kwenye jeshi, duna an yaftana lahu ahad, bila ya kumuhisi mtu yoyote. Hakuna mtu aliyehisi kwamba alikuwa hayupo. Akarejea kwenye jeshi akakaa mwenyewe. Wabada liuyuni alqaumi, na ikadhihiri kwenye macho ya watu, kaannahu bata ala alhashaya, kama kwamba amelala katika jeshi. Kwa hivyo macho ya watu yakamwona kwamba bwana Sila amelala katika jeshi, lakini ulivyo lami hakulala katika hasha wal hashaya al-ash, yani majani majani, wakafiri kwamba amelala tu sehemu, lakini subhanallah bien. Qala, anasema wa'udtu ana, sasa nikarejea na mimi fi ithrihi, nyuma yake. Alfajiri tena hiyo, yeye alikuwa kwenye mti, habari zote zilipita baada ya kumuona simba tu, yeye akapanda kwenye mti. Kwa wakati anaondoka bwana Sila, naye anasema udtu ana fi ithrihi, na mimi nikarudi nyumbani kwake, sasa namfuata. Wa bi min sahari laili, na mimi huku nasinzia kwa kuchesha. Basi aliyekuwa na simba hasinzii, wewe uliyekuwa juu ya mti ndio unaogopa. Si maajabu hayo. Qala, nikarejea ithrihi, wa bi min sahari, na mimi ninakesha al-laili, ya usiku kucha, sikulala. Wa futuri aljismi, na machofu ya mwili. Wa khawfi al-asadi, na bado naogopa simba. Yani hata tayari asubuhi anaogopa simba, yeye anatembea na waswasa, mwenzake ana wasiwasi kabisa. Qala mallahu bihi alim, hali ambayo Mola ndo alikuwa anajua peke yake nilivyokuwa na uoga. Qala walaqad kana Sila, na kwa hakika alikuwa bwana Sila ibnu Ashyami ila hadha kulli, pamoja na yote haya. Walaqad kana Sila ibnu Ashyam, na alikuwa bwana Sila ila hadha kullihi, pamoja na yote haya tuliyozungumza, la yada'u saniha, Haachi fursa hata ndogo. Saniha ni fursatan qalilatan, ni kijifursa kiduchu tu, basi alikuwa anastafidi nacho. La yadaa, haachi saniha fursa yoyote, min sawanihil mauidha, katika fursa ya mauidha, watadhkiri, na fursa ya kumtaja Mola jalla wa ala, illa ightanamaha, isipokuwa alikuwa anaifanyia kazi. Yani fursa ndogo yeye anaifanyia kazi, haachi akawa yupo yupo tu, bali akipata muda yadhkuru Allah tabaraka wa taala, yad'u wa yu'awiz ila maghrib dhalik. Qala wa kana uslubuhu, na ilikuwa uslubu wake wa kuwalingania watu, fi dhalika, katika jambo hilo, an yad'uwa, ni kulingania, ila sabili rabbihi, katika njia ya Mola wake, bilhikmati, kwa kutumia hikma. Kwa hivyo njia yake ilikuwa hikma imetanda zaidi. Walmauidhati alhasana, na mawaidha bora mazuri. Basi kwa njia hiyo, fayastamilu nufusa nafira, zinamuelekea nafsi zilizokimbia. Watu ambao hawahitaji kuitwa wakimsikia wanakwenda, stamilu be, wanamuita hata watu ambao hawapendi kuwaidhiwa, watu ambao hawapendi kunasihiwa, lakini yeye basi wanamfuata kwa sababu ya uslubu wake ulivyokuwa, uslubu uliokuwa wa hikma, uslubu uliokuwa layina, uslubu uliokuwa rahima. Basi zilikuwa nyoyo nafira zilizokimbia katika mauidha, zilizokimbia katika da'wa, zilizokimbia katika khair, basi tastamilu bi. Qala fayastamilu nufusa, kwa hivyo zinamuelekea nafsi annafira, zile zilizokimbia ambazo hazipendi kuonywa, basi zinamuelekea na zinamkubali kwa uslub. Wayastalina, na hulainika alqulubu alqasiya, nyoyo zilizokuwa ngumu. Kuna nyoyo nyingine ni ngumu sana, basi zinalainika kwa uslubu wake aliyokuwa akiutumia, uslub uliokuwa tayyib. Qala, anasema min dhalika, katika mfano mmoja, annahu kana yakhruju ila albariyati fi dhahiri, alikuwa anatoka katika nje bondeni, katika dhahiri albasara, katika mji wa Basra alikuwa anatoka mwenyewe mchana anakwenda kutembea, lilkhalwa, lakini anajitenga mwenyewe, wataabudu, na kufanya ibada zake mwenyewe za adhkari na vitu vingine. Kuna mambo mengine ukiwa peke yako basi yanakwenda vizuri kama adhkar na ibada, adhkar na ibada nyingine, basi napenda uwe mpweke. Fakanat tamurru bihi taifa, basi akawa tamurru bihi taifa, kinapita kikundi min shababi, katika vijana ambao arkhat lisibainanahu. Ni maneno ya Kiarabu wenye kitabu hapo ukiangalia nasema arkhat lisibainanahu, yani atliqat lishabin raghibatihi. Rakha ni kukunjua, rakha ni kukunjua, kama rakha as-sudul, kunjua pazia. Sasa anakusudia kwamba arkhat lisiba, asiba ni ujana, yani vijana ambao shababi ambao arkhat lisiba inana, ule ujana umewakunjulia, ujana umewakubali, yani ndani ya 25, sasa hivi 20, 20, 25, 22, 3, 4, huu ni ujana. Sasa nyakati hizi madai wanatakiwa wawe wapole, kwa sababu wa vijana wana nguvu, wana maneno, ukiwazingua watakuzingua na watasema maneno yote, kwa sababu wao wanatumwa na ujana. Kwa hivyo watu wa da'wa wanatakiwa waangalie hawa bil hikma. Ukiwakosea watakwambia bwana, sikiliza, fanya yako na sisi tuaje ufanye yetu. Hawakubali tena. Kwa hivyo akapita kwa vijana hawa ambao taifatun min ashababi arkhat lisiba inana, ambao ujana tayari umewaborekea. Fatalhu, wakawa wanacheza vijana, watalabu, na wanacheza talhu min hila, yani michezo ya watalabu, na wanacheza, watasrahu, na wanafanyiana masraha, watamrahu, na wanafanyia marh, yani wanaangushana, wanafanya hivi, wanacheza, wanasokotana, vijana ndo vijana. Basi fakana yuhiyihim biunsi, jambo la kwanza akawa anawasalimia kwa mapenzi, unsu, kwa upole kabisa, anawasalimia kwa upole, jambo la kwanza.
Wayukhatibuhum, na alikuwa anazungumza nao birifqin, kwa upole kabisa. Wayaqulu lahum, na akawa anawaambia, ma taqulun, hebu njoni munambie, ma taqulun, munasemaje, fi qaumin, kuhusiana na watu ambao azma'u safara, yani aqsadu safara, azma'u safara, walikusudia kusafiri, liamrin adhimi, kwa jambo kubwa muhimu. Anawapa mtihani wajibu kwamba hebu nambieni, ma taqulun, nyinyi mnaonaje, mnafahamu vipi, mtasemaje, fi qaumin, kuhusiana na watu azma'u safara, waliokusudia safari fulani hivi, liamrin adhim, tena safari yao ikawe na jambo kubwa kabisa. Ghaira, isipokuwa watu hao, annahum, kwamba kanu fi nahari, ilikuwa inapofika mchana hawaendi safari yao, yuhiduna ani tariq, wanapinda katika ile njia wanaoelekea, wanakaa sehemu nyingine wenye wao wanazungumza, yuhiduna ani tariq, wanaachana na njia ile inayowapeleka kule safarini kwao. Lakini si hivyo tu, liyalhu wa yalabu, yani wanaacha safari ile inayowapeleka kwa jambo lao, wanaenda njia nyingine ili wapate kucheza na kufurahi mambo mengine. Mathalan, mtu anakwenda mjini kwa jambo muhimu kabisa, lakini akifika barabarani hapo anaelekea daraja bovu kwenda kuangalia pengine mchezo fulani au kuangalia mtu fulani amekuja kuangalia, yani kitu ambacho la faida kuliko kazi yake. Madhaluha. Kwa anakwambia, anasema ghaira annahum, isipokuwa wale watu kanu fi nahari, ilikuwa ikifika mchana, yuhiduna ani tariq, wanapindisha ile njia, liyulhu wa yalabu, ili wenye wao wacheze na kufurahi tu michezo ya kawaida. Lakini baya zaidi, wa fil laili, na usiku wale watu yubituna, wanalala, liyastarihu, ili wastarehe tu. Kwa hivyo mchana hawaendi na usiku wanalala ovyo. Watafika kwenye safari yao hawa? Famata taraunahum, hivi wakati gani nyinyi mnaona yunjizuna rihlatahum, watafika kwenye safari yao? Mnaona vipi nyinyi watafika hawa na wakati gani watafika? Wayablughu ghayatahum, na wakati gani watafikia katika lengo lao? Wadaaba ala qawli dhalika almarrata tilwa marra, na akayazoea maneno haya, kila akikutana nao wenye wao wanacheza, anawaita, anawauliza swali lile lile, hamjanijibu hawa watu watafika lini? Na siku ya pili anarejea vile vile. Vijana hawajui. Mmoja kidogo alipewa akili akaona, nimekufahamu mzee. Kwa hiyo qala wadaaba, na akazoea ala qawli, katika maneno ala qawli dhalik, katika maneno yale, almarrata tilwa marra, mara kwa mara akikutana nao anawauliza tena, muonaje jamani, watu ambao wanakwenda safari muhimu, lakini usiku mchana wakiondoka wanapindisha kwenye safari yao, wanakwenda kucheza, na mchana na usiku wanalala, ila subuhi wanastarehe tu. Basi fanahadha shabun, siku moja akainuka kijana, minhum, katika wale wanaoulizwa. Naam, tayib. Falaqiyahum, basi akakutana nao siku moja, dhata marratin, mara moja. Falaqiyahum, akakutana nao bwana Sila, dhata marratin, mara moja. Waqala lahum, akawauliza tena, waqala lahum, akawaambia tena, maqalatahu tilka, vile vile anavyowauliza. Kijana akafumbua akajua, basi siku zote hajapata jibu tu. Qala fanahadha shabun, akainuka kijana mmoja, minhum, katika wale wanaoulizwa. Waqala, akawaambia, innahu wallah, anawaambia wenzake, innahu wallahi, kwa hakika huyu mzee jamani, na apa, ma yaani bidhalik, hajamkusudia kwa maneno hayo ahadan yoyote, ghairana, isipokuwa sisi. Huyu anatukusudia sisi kwamba kazi yetu tunakuja huku tukicheza tu wakati tuna jambo muhimu. Kwa kwambia ma wallahi, innahu wallahi, kwa hakika na hapa, ma yani, hajakusudia bidhalika, kwa maneno haya, ahadan, hajamkusudia yoyote, ghairana, isipokuwa sisi. Fanahnu binnahari nalhu, ndivyo ilivyo jamani. Mwenzao anamwambia sasa, sisi mchana tunacheza tu, wabillaili nanamu, na usiku tunalala. Kwa hivyo sisi ndio ametukusudia. Basi Sila akaona ujumbe sasa umefika. Thumma inhaza shabu an rifaqihi, kisha akaondoka kijana. Inhaza shabun an rifaqihi, Akachukua kijana fursa ile, akawa ni rafiki yake, safuata naye kwamba huyu atanifahamu. Watabaa Silata, na kijana akamfuata Sila ibn Ashama mundhu dhalika alyawm, kuanzia siku ile tena akawa naye, sasa hamtoi tena. Akachukua fursa ile ile akawa ni rafiki yake, yani thumma inhaza shabu, kisha akachukua ile fursa kijana an rifaqihi, katika urafiki wake Athyam. Watabaa Sila, na akamfuata Sila ibn Ashyama mundhu dhalika alyawm, kuanzia siku ile. Wama zala fi suhbatihi, na hakuacha katika urafiki wake akifuatana naye, hatta atahu alyaqinu, mpaka akafariki bwana Sila, akawa sasa ni mwanafunzi wake, ni karibu wake. Wa min dhalika, na katika habari nyingine aidan vile vile, annahu, ni kwamba kana yamdhi dhata naharin, alipita mchana mmoja, fi thullatin min ashabihi, pamoja na vijana miongoni mwa rafiki zake bwana Sila. Yani alifuatana na vikundi au kikundi cha wenzake, alikuwa na wenzake katika shuyukh. Qala wa min dhalika, na katika hikma zake basi, annahu kana yamdhi, alikuwa anapita dhata yaumin, siku moja, naharin, mchana, fi thullatin, akiwa pamoja na kikundi, min ashabihi, cha rafiki zake, ila ghayati lahum, wakielekea katika lengo lao fulani. Akapita shekhe pamoja na wenzake. Famarra bihim, wakati wamekaa akawapitia shabun, kijana, raiu shababi, kijana mzuri tu, rayanu siba, mwenye ujana mdogo, yani kijana rayanu siba, mwenye umri wa kupendeza, akawapitia mashekhe. Lakini kijana kad atala izarahu, alikuwa amerefusha shuka yake, hatta jaala yajurruhu, mpaka akawa anaiburuta kabisa kabisa, ala al-ardhi, ardhini, jarra al-khuyala, tena ule uburutaji wa jeuri, akawa anaburuta vile kama tausi. Fahamma ashabuhu bishabbi, basi rafiki zake bwana Sila wakangia hamu ya kumwadabisha huyo. Fahamma ashabuhu, wakakusudia wale wenzake, bishabbi, wakamkusudia ile kijana wamfuze kwa nguvu. Wa aradu, na wakataka, an yaakhudhuhu, wankamate au wampate, bialsinatihim, wamtaje kwa ndimi zao, wa aidihim, na kwa mikono yao, akhdhan shadida, yani wamchukue kwa machukuo makubwa, maana yake wamtaje vibaya. An yaakhudhuhu, yani an yatanawaluhu wa yaudhuhu, walitaka wamuudhi kwa ulimi na kwa mikono, maudhi makubwa. Kwa nini akavaa hivyo? Subhanallah. Faqala lahum Sila, Sila akamwambia, sikilizeni, dauni akfikum amrahu, niacheni mimi, niacheni mimi, nitakutoshelezeni, nitazungumza naye. Hadha min hikma, katika mambo muhimu sana haya. Usidhani kila anayefanya kosa pengine anajua kuwa ni kosa, wala usidhani kila anayefanya kosa anahitaji unfu au anahitaji kadha, anahitaji kadha. Lazima tuwe watu wa hikma sana, watu wa hikma, watu wa lini, watu wa lini, watu wa upole. Unaweza ukafanya jambo ni kweli, lakini umelikosea taratibu, kisha likabadilika likawa ni khatiri. Mtume alayhi salatu wasallam amekaa msikitini kama hivi, msikiti wa Mtume mkubwa alhamdulillah ulikuwa basi, amekaa akaja badi mtu kutoka shamba hajui mambongo, akakaa msikitini akazungumza na Mtume, kisha akaenda kule kipembeni. Sasa hii ni heshima kwa mtu wa shamba. Akaenda kipembeni akakojoa, lakini mule mule msikitini, lakini ndio kisha kwenda mbali. Alipokojoa tu vijana akasema ehe, leo tayari. Wakainuka sasa, kila mmoja na ghadhabu zake. Mtume akamwambia da'u, hebu muacheni basi, muacheni amalize. Akakojoa akamaliza. Alipomaliza akamwambia haya, nendeni mkamwage ndoo ya maji kule alikokojoa. Alipomaliza Mtume akamwita njoo, akamwambia huu msikiti huu huwa haufai humu kwa kwenda haja, hamkojolewi humu, kazi yake ni azkari wa tilawa. Kwa hivyo ulichokifanya si kizuri, usije ukarejea tena. Bedui alichokisema, Allahumma arhamni wa Muhammada, basi Mola ni samehe mimi na huyu Muhammadi tu basi. Mtume akamwambia la rahmatullahi wasi'a wasi'ati kulli shay, Usizihusishe rehema za Allah kwa mimi na wewe tu. Rehema za Allah ni nyingi. Kwa nini wenzetu wasamehe wasema hawa walitaka nipiga, hawana maana? Si walikuwa wananiambia tu kama ulivyoniambia wewe. Kwa hiyo naam, ni masala haya yanahitaji utulivu sana, yanahitaji umuhimu. Kama kweli umekusudia watu kufahamu kheri, kama umekusudia watu kufahamu kheri, basi kuwa lini aljanib, kuwa na hikma, kuwa na husun ya kalam. Kama umekusudia kupambana, basi wewe nenda rusha tu, utapambana, utawasema watakusema, utawatukana watakutukana, basi. Sasa faida iko wapi? Faida iko wapi? Kwa hiyo kama na hayakupatikana, kama wa hadha qaulu nabi alayhi salatu wasallam, bashiru wala tunafiru, yassiru wala tuassiru.
Malengo hayakupatikana.
Qala Allah, qala nabi alayhi salatu wasallam, bashiru, waiteni watu, la tunafiru, msiwakimbize watu, msiwakimbize watu. Wabashiru wayassiru, na wepesisheni mambo, la tuasiru, msifanye uzito kwenye mambo. Tulisema jana kama Allahu tabaraka wa taala angekuwa na uzito akaitumia sheria kama alivyoipanga bila ya kutia wepesi ndani yake, basi ni wachache wangeishi. Lakini angalia kila aya ambayo inakukwaza, kila jambo ambalo ni zito, basi sheria imewekea nafasi. Falmaitat haram, haram mait, lakini una nini chakula? Hamna. Madha qala Allah, faman ittara ghaira baghin wala adi fala ithma alayhi, la ithma alayhi. Lakini Ammar ibn Yasir alipita Mtume alayhi salatu wasallam adhibiwa na baba yake na mama yake, wakateswa sana mpaka mama yake akafariki, baba yake akafariki pale pale, na vifo vigumu kidogo, sababu ni vifo vya lazima. Wakafariki wale wazee, yeye yupo, akamwambia sasa zamu yako, zamu yako, au useme Hubal. Ukisema Hubal umeokoka. Akamwambia Hubal, wakamfungua wakamwachia. Hajafika kwa Mtume, habari zimefika kwamba wapi Ammari, kad kafara, amekufuru. Habari hazijafika vyema, akaingia Ammari analia kwa Mtume alayhi salatu wasalam, anamlalamikia Mtume. Mtume akamwambia hebu tulizana kwamba Ammar, tulizana kwanza, hebu tulia. Akamwambia haya, niambie. Akamwambia bwana, wameniadhibu, wamemwadhibu mzee, wamemuua, na mzee mwingine pia wamemuua, kwa hiyo nimebakia mimi tu. Akanambia niseme Hubal, nikasema Hubal. Akamwambia wakati unasema Hubal unajiona vipi? Akasema mimi nilisema kujiokoa. Haya, sasa hivi unajiona vipi? Akamwambia ando vile vile, mimi niliachana na wale tu, basi mimi ni nkubali Hubal, nimwache Allahu tabaraka wa taala. Akamwambia basi kama watakushika tena wakakwambia sema Hubal, waambie Hubal. Wakikushika mara nyingine wakakwambia sema, sema tena hivyo hivyo. Fanazalat aya ikateremka, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Kwa hiyo hikma inahitajika katika kila majambo, na sio katika da'wa tu, bali hata katika maisha mengine ya nyumbani. Basi hikma lazima itawale sana. Kama hakukutawala upole na hikma basi hakuna maisha, hakuna maisha. Taib, qala, akamwambia dauni akfikum amra, niacheni mimi hebu nitakutoshelezeni. Thumma aqbala ala shabin, kisha Sila akamwelekea kijana, waqala, akamwambia fi rifqin adib, fi rifqi alabi, katika upole wa baba, ashafiqi, mwenye huruma. Akamwambia kwa njia ya baba mwenye huruma. Na naam, dai ni baba, dai ni kama baba kwa watu wanaowadai anaowaita. Dai hawi adui kwa watu wanaowaita. Dai anakuwa rafiq, anakuwa layin kwa anaowaita. Lakini ukiwa ni adui kwa unaowaita, hapa hawafahamu, japo ulivyosema ni kweli, huwa si kweli tena, vinageuka.
Inageuka. Kwa hivyo tuwe na hadhari katika masala haya. Mtume alayhi salatu wassalam, jamani, hakuna mtaalamu anayejua dini hii kumshinda Mtume, wala aliyekuwa mpole na aliyekuwa vovote vile kumshinda Mtume alayhi salatu wassalam, na anayejua umuhimu wa dini hii na kila kitu kumshinda yeye. Lakini alichukua miaka mingi sana kwa neno moja la la ilaha illallah. Basi ingekuwa ndo si Mtume, siku moja tu ingekuwa ishatosha, asiyetaka basi, asiyetaka basi. Lakini la, si neno moja tu, moja tu, moja tu, lakini amestaghriq 13 sana, miaka 13 anapambana na neno moja tu, qulu la ilaha illallah, semeni la ilaha illallah. Watu hawataki, sio kwamba hawataki tena, hendi tena, siku nyingine wanawasubiri tena, washafika. Kila musim, kila musim, kila musim. Hii dini si ya mtu, hakuna aliye na kibali ya dini hii kwamba ni yake, hakuna aliye na hati miliki. Hii ni dini ya umma, hii ya umma. Huwezi kubakia nayo wewe tu, wala ukafanyia nguvu kwamba asiyetaka basi, basi kwa ni yako, si yako. Wewe ufanye kazi, ufanye kazi. Asiyetaka basi, lakini baada ya juhudi, sio kwamba leo siku ya pili basi unamhukumu tu kwamba yule bwana basi. Laiti kama watu wangehukumiwa, tungempata wapi Wahshi? Tungempata wapi Wahshi? Wahshi alimuua Hamza vita vya Badri, vita vya Uhud afwan, alimuua Hamza. Lakini kwa sababu dini si yetu, hatuwezi kusema kwamba huyu ni kafir. Mtume akamwambia sawa, Uislamu wako nimeukubali, lakini sipendi uje mbele yangu tu, usije mbele yangu, tafuta sehemu nyingine yote ukae. Na Wahshi, lakini mwisho ni Muslim. Sasa tungempata wapi ingekuwa dini ya hukumu siku ile ile? Tungempata wapi Ikrima ibn Aba Jahli? Ikrima ni vijana waliotutesa sana hawa. Na wallahi siku ya Fath Makka Mtume aliwasamehe watu wote, kisha akasema nitakaowataja hatuwasamehe, tuwashike tuwaue. Akawataja, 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 kisha akamtaja na Ikrima ibn Aba Jahli, mkamateni tumuue. Na alikuwepo basi, alitia tamaa kwamba naye atasamehewa. Aliposikia anatajwa katika watu watakaokufa akakimbia mbio, lakini kwa sababu dini si yetu, akaja mke wake, akaja akaomba radhi kwa Mtume alayhi salatu wasallam, akamwambia basi mwambie muumeo aje. Mtume akamwambia sahaba, ya atikum Ikrima, anakuja Ikrima sasa hivi, la tasubu aba, msimtukanie baba yake, mwacheni aje. Na aslama Ikrima ni katika watu waliojitolea muhanga katika vita. Vita vilikuwa vizito mpaka akakaribia kutekwa Khalid ibn al-Walid, ndio kiongozi wa jeshi. Ikrima akavua koti zake, akaacha upanga wake, akanyanyua kidole akasema, man yubayi'uni fil mauti, nataka kikosi kiniunge mkono tufe. Khalid akawakataza akamwambia, mzee acha, acha, kama hatujafanya hivi hawa watutabisha. Akavua dirii, akapata na vijana wenzake 400, watu 400 wakaingia katika kosi la makafiri, wakapigwa wote wakafa. Kitbatul maut inaitwa kitbatul. Lakini alhamdulillah, kusema kafiri ni kama kuku hawana akili. Walipoingia ile kitbatul maut katikati ya kundi la makafiri, makafiri wote wakawazingira wale vijana wetu. Sasa mkishawazingira vijana wetu, kilichobakia nini? Na sisi sasa tukawa tunapiga kama samaki tu waliolewa sasa. Kwa hivyo wao wakawaua wale vijana wetu, lakini na sisi hakuna aliyebakia. Famatu jamia, wakafa wote. Ikrima ibn Abi Jahl tungempata wapi? Laiti tungeifanya dini ni yetu sisi tu, tungempata wapi Khalid ibn al-Walid huyu ambaye alitutabisha sana katika vita vya Uhud na aliyesababisha sisi tushindwe ni Khalid ibn al-Walid. Lakini thumma aslama, akasilimu na akawa ni kamando mkubwa, mpaka Mtume akamwita sarimu min suyufillah, ni upanga katika panga za Allah tabaraka wa taala, Khalid ibn al-Walid. Na wengine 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 tele tele ambao walifanya mambo makubwa. Wakati tunafunga mikataba ya sulhu ya Hudaybiyah, alikuja bwana mmoja pale akatufanyia vituko sana, lakini kisha akasilimu. Aba Sufyan ndiye aliyeongoza hivi vita hivi.
Fa aslama wa ghayruhum wa ghayruhum. Hii yote ni kuonyesha kwamba lazima tuwe wapole, lazima tuwe watu walin. Nyoyo hizi yuqallibuhu Allahu tabaraka wa taala, Mola ndo anayezigeuza. Unaweza ukamsubu mtu ukasema kwamba huyu huyu kadha huyu kadha, kisha Allahu tabaraka wa taala akabadilisha. Wajaat fi riwayati sahihi qala wahid wallahi la yaghfirannak, mmoja aliapa kwamba wallahi Allah hakusamehe. Subhanallah. Faqala Allahu tabaraka wa taala aina almutaali, nani huyo anayeniapia mimi simsamehe fulani? Kwa nini aniapie? Faqala an-nabi alayhi salatu wasallam, ananukulu bwana mtume, faqad ghafartuhu, basi yeye nishamsamehe na wewe na kuingiza katika jahannam. Shamsamehe. Nani kakwambia kwa Mola hamsamehe? Nani kakwambia kwamba Mola hamuongozi? Nani kakwambia kwamba la, maadamu yuko katika dunia muache hivyo hivyo, wewe fanya dawa, umeshindwa tulia, lakini huna haki ya kumpa right wala ya kumpa rongi. La. Narju lilmuhsinin, naam, tunawatarajia wanaofanya vyema wapate mazuri. Wanakhafu lilmujrimin, na tunawaogopea wakorofi kupata shari, lakini hatuweki rate kwamba fulani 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 na alani na ala. Jambo hilo halituhusu. Hizi zote ziko katika uwanja wa Allahu tabaraka wa taala. Ya'lamu biman ittaqa, yeye ndo anamjua taqi ni nani. La tuzaku anfusakum, nafsi zenu msije mkazitakasa sana. Na yote haya Uislamu umefanikiwa kwa sababu ya, kama wanavyosema kwa lugha za kileo, kwa ustaarabu. Uislamu umefanikiwa kuvuna watu kila baada ya mara kwa sababu ya upole wake na ustaarabu wake. Sasa tusipoteze hazina hizi ambazo wenzetu walikuwa nazo. Faqad thabata ani nabii sallallahu alayhi wa sallam biqawlihi ad-dinu nasiha, dini ni nasaha. Nasaha. Kwa nasaha ndio itawale katika dini. Lillahi wa lirasulihi wa likitabihi wa lia'immati muslimin wa ammati nnas. Ili nasaha lazima zipatikane. Na Allahu tabaraka wa taala akawateta wale waliokuwa wakijiona kama dini inawahusu allani na allani tu, kama wezi wao hawataki kusudi tu, kama kadha kadha, kadhalika kuntum fi, na nyinyi mlikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo mnapotembea, hebu kuwe tabayanu kwenu wapole kwanza. Wakaanza kukama la, na nyinyi mlikuweko huko huko. Manna Allahu alaikum, Allah amekupeni neema, basi msifanye ndio mmefika kwenu tu, wezenu hawakuhusu. Lala, na wezenu ni kwao vile vile. Tafuteni njia za kuwaita, kuwanasihi kwamba njia yetu jamani tuliyokusudia ni hii, taalo, njoni katika njia yetu. Kwa dini nasiha, dini ni kunasihiana. Faqala Allahu tabaraka wa taala katika sura ambayo al-Imam Shafi'i alisema laiti isingeteremshwa aya nyingine yote zaidi ya sura hii lakafa, ingetosha. Wal asr innal insana lafi khusr alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw wan nasiha wa tawasaw wan nasiha bil haqqi was sabr. Kwa hiyo nasaha ndio itawale zaidi, upole utawale zaidi, ustaarabu utawale zaidi, na kila mmoja ajione kwamba yeye yuko chini ya mwenzake. Idha aula, kama Aba Bakari ajijiona yuko chini yetu sisi, wewe utajifanya uko juu ya nani sasa? Kama Aba Bakar amejifanya yuko chini yetu sisi, faqala fi mimbari qad ulitu wa lastu bi khairikum, nimepewa utawala na mimi si mbora wenu. Nani mbora kama Aba Bakar kati ya sahaba wote? Abadan, huwa Abu Bakar. Lakini tawadhaa ni kuondoa chuki na hasad na kuondoa kujiona na khuyala na kibri. Kwamba lastu bi khairikum fal khairu minkum. Naam, rubba ash'atha akhbar, unaweza ukamwona mtu dhalili, lakini lau abarra, lau aqsama ala Allahi la abarrahu. Naam, Usifikiri kama unavyofikiri kwamba Allahu tabaraka wa taala ananyanyua cheo kwa nafasi gani nafasi gani. Kuna watu wako pamoja na Allahu tabaraka wa taala, huwezi kufikiria. Wewe umeshika debe tu, bora mimi, bora mimi, bora mimi, bora mimi. Irji ila Musa alayhi salatu wasalam. Kisa cha Hidhri ni Musa kukaa akasema kwamba hakuna anayenishinda ilma, mimi tu ndo bosi hapa wa ilmu. Akaambia Musa, si maneno mazuri hayo. Akaenda akamkuta Hidhri. Hidhri. Kwa hiyo lazima tuwe na pole, tuwe na ustaarabu. Mtu alichonacho sawa, lakini tena si silala. Fawqa kulli dhi ilmin alim. Mtume alayhi salatu wasalam kabla ya kufa kwa muda mdogo akamwambia, atikum Uwais min muranin thumma min qaranin. Yupo Ali ibn Abi Talib, afwan Umar ibn al-Khattab. Yaatikum Uwaisu, atakujieni Uwaisu mchi hii. Min muranin, anatoka Muran. Min qarani, katika kabila la Qaran, Yemen. Kana lahu abawani, Mtume anamwambia alikuwa na baba na mama huyu, abarra bihima, lakini kijana alikuwa mwema kwa babake na mamake. Huenda ndo jambo hilo tu, huenda ndio kitu hicho tu. Qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidain ihsana. Baada ya Mola Jalla wa Ala kutaja haki yake yeye, akaunganisha na haki ya wazee. Wangapi tumepigwa na chini hapa, halafu uje ujijue juu tu kwa sababu na qul huwallahu ahad na vitu vingine. Na wewe ni anif liwalidayk, aqul liabik wa ummik. Lazima tuwe macho, kila mtu anaweza kupata nafasi yake usiko kujua wewe. Ibada hii ni kubwa, dini hii ni kubwa. Ukaona mimi nilipo ndio nambari 1, lakini mwenzako apita sehemu nyingine nambari 1 kuliko wewe. Min muranin thumma min qarani, shuf, min muranin thumma min qarani. Sahaba anaambiwa hivyo Umar ibn al-Khattab. Kana lahu abawani abarra bihi, alikuwa na baba na mama mwenyewe anawaenzi sana wazee wake, lakini akija tayari wamekufa. Kana lahu baras, alama yake huyu alikuwa na mbalanga. Fabariat, fabaria, akapona, lakini maudhi'i shilin dirham, sehemu ya dirhamu itabakia. Mtume akamsifu akamsifu, akamwambia atakapofika huyu basi mwambieni ya kuombeeni dua. Sahaba anaambiwa kwa tabi'i, tena yuko mbali Yaman, tabi'i Yaman. Umar Khattabi ikampata kazi sasa. Jamaa kijana huyu koje huyu? Kila inapokuja wafdu kwenye hija ya Yaman anawauliza afikum Uwais, nyie mmekuja na mtu anaitwa Uwais? Ambia hatuna uwezo sisi. Kila msimu wa hija afikum Uwais, ambia sisi hatuna uwezo. Maria akamsaidia afikum Uwais, nyinyi vipi hamjaje na mtu anaitwa Uwais? Akamwambia huyu mtu tunaye, lakini ona huo mwendo wake mwenyewe hatumuelewi elewi, siji kama amechoka choka, si lela yuko huko, wewe subiri ataingia hapa pekee pekee. Subhanallah, akaingia Uwais kidogo kidogo. Umar akamwambia a anta Uwais, we Uwais? Akamwambia naam ana Uwais. Akamwambia min Murani? Akamwambia naam min Murani. Min Qarani? Akamwambia min Qarani. Ulikuwa na abu wa ummi, wewe unawapenda sana mwenyewe. Akamwambia usitaje mambo yao, unanikumbusha mbali. Haya sasa tusiende sana. Kunta abras, yani maaka baras, ulikuwa na mbalanga, mimi nakujua wewe. Hajamuona hapo, lazima mbalanga nilikuwa nazo. Barita, umepona. Illa maudhi dirham, kuna sehemu ya shilingi nionyeshe iliyobakia. Kama angalie mzee vipi huyu sasa? Wewe dokta, ulijuaje mambo haya? Akamwambia nionyesha kwanza. Akamuonyesha maudhi dirham. Akamwambia wewe ndiye sasa, kabla hatujaambiana yote kwanza niombee dua kwanza. Akaambia hebu acha maskhara yako ya Umar, we Umar sahabi jalil, nikuombee dua mie, si vichekesho hivyo tena. Akaambia niombee, kisha ukishaniombea sasa nitazungumza. Lakini laita ningejiona Umar kwamba ndo Umar aula nas, kuna vitu vingine viko mbali. Kwa hiyo lazima tuwe na uslubun tayyibin hasanin linin Ndio Allah tabaraka wa taala akatulia neema katika masala yetu. Qala thumma aqbala ala shabi, kisha akamwelekea kijana, waqala fi rifqi al-abi, na akamwambia katika upole wa baba, shafiqi, mpenzi kwa mwanawe, wa nabrati sidiqi, wa nabrati sadiqi, na nabara ni mazungumzo yale ya lahaja, wa nabrati sadiqi, na lahaja na maneno ya rafiki, alhamimi, mpenzi kwa rafiki yake. Akamwambia yabna akhi, ewe mtoto wa kaka, inna li ilaika haja, mimi nina haja kwako unisaidie. Inna li ilaika haja, mimi nina haja kwako, naomba unisaidie. Fatawaqafa alfata, kijana akasimama akamshangaa, akamwambia, waqala, akamwambia wama hiya ya ammu, ami haja yako nini? Naam, hii yote imekuja rifqi. Laiti angemwambia ya ghulam au ya kadha ya rajul, angemwambia na wewe babu vipi, lakini ya ibna akhi, mtoto wa kaka, faka ya am, niambie ami, haja gani? Faqala, akamwambia haja yangu bwana, an tarfaa izaraka, naomba unyanyue kidogo shuka yako, fa inna dhalika anqa li thawbika, kwa sababu ukinyanyua hapa kidogo utakuwa umetengeneza usafi wa nguo yako, wa atqa li rabbika, na utakuwa umefanya uchaji wa Mola wako, wa adna li sunnati nabiyika, na utakuwa umekurubia na kufika kwenye suna ya mtume wako. Faqala alfata, sasa mtu atakataa vipi? Sasa mtu atakataa vipi? Mtu sasa hakatai, lakini tatizo ni kulenga hukumu mwanzo kuliko dai. Tatizo ni kulenga hukumu mwanzo kuliko da'wa mwanzo. Hili ni tatizo. Na hata usulubu wa Qur'an haukuja kuhukumu mwanzo, umekuja kufanya da'wa mwanzo, kisha ndio ukatoa hukumu baada ya kufahamika da'wa. Bali umekuja kumjuvia Mola nani ajulikane mwanzo, kisha ndio ukatoa hukumu ya majambo. Laiti mtume angekuja Maka akamwambia watu mnatakiwa musali, mfunge, mfanye hivi, wangepigana siku ile ile. Lakini kwanza la mueleweni Mola, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Baada ya kumjua Mola sasa la ilaha illallah, Mola anataka kadha kadha, rahisi. Kwa hiyo kuna uslubu wao. Walikaa wakauliza, yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza tembo na kamari ni haram. Lakini muangalie hata Mola mwenyewe alijibu nini? Kuona hawa watu ni hadithu ahdi. Hawa tukiwaambia tembo haramu, siku ambao watakunywa tu watakwenda oga kabisa. Akaambia qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, waambie muna madhambi makubwa kwenye ulevi, lakini kuna manufaa kidogo kwa watu. Watu wakapiga tembo, watu wakapiga ulevi, kisha wakaja wakaharibu. Mmoja katika maimamu zetu kashautwanga akakaa kiblani, qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun wa antum ta'buduna ma a'budu. Hi, watu wakaona hii swala leo hii. He. Fanazalat la taqrabu salata wa antum sukara. Sasa kwenye swala msije mkiwa mmelewa, leweni huko kwa wakati wa swala basi kidogo kidogo. Kisha ikaja tayari watu wafahamu basi, innamal khamru wal maisir wal azlam wal ansab rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. Ay hal antum muntahun, je mmekoma? Qalu intahina intahina. Lakini kidogo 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 hakadha. Kwa lazima tuwe na uslub muhimu hizi za kuwalingania watu. Tusitoe hukumu mwanzo kabla ya da'wa, tuweke da'wa kisha ndio tufanye hukumu. Na sikusudii kusema vibaya, lakini hata ukiangalia baadhi ya sheria zetu nyingi, kila tukitoa hukumu basi makosa yanaongezeka, makosa yanaongezeka, kwa sababu hukumu zetu sisi tunatunga sheria za hukumu, hatutungi sheria za kuondoa tatizo. Nyingi katika sheria zetu ni za kuhukumu, si za kuondoa tatizo. Sasa hizi hamwezi kufanikiwa, tupiga kelele tu, mtaanza kufungana mwaka mmoja mmoja, miaka 30 60. Tatizo watu wasiende huku katika kufungana, Tuweke sheria gani ambayo watu hawatofikia katika tatizo hili, ndio muhimu. Sio tumsubiri kashafanya sasa, ehe, tumpeleke, tutawasoza. Katika masuala muhimu sana. Sasa na mtu anakosa, basi nikamlingania basi usifanye, lakini unaendelea kumwambia unaona kijana, la yadkhulul jannata man kana izarahu kadha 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 kadha. Na ndo kwanza kusikie wewe si mtu mzuri, mtagombana. Kwa hivyo kwanza mfahamishe vizuri, kisha biuslubillahi, huenda akaipokea hukumu vizuri. Lakini ukimtwanga hukumu pale pale, ataona kama nyundo hivi iliyogonga kwenye kichwa chake. Wewe unafanya hivi, hiyo bwana ni haramu hiyo, na hiyo finari jahannam, utakuwa hutoki milele. Mie ni wewe. Tusikimilie katika hukumu tu, tufanye dawa, watu wafahamu nini, kisha tuwaonyeshe kwamba madhara ya kile kitu ulichokatazwa ilikuwa kadha. Basi akamwambia, angalia kijana, yani maneno machache kabisa, nina haja yangu kidogo ufanye kadha kadha. Faqala alfata, kijana akasema fi khajalin, tena haraka haraka, naam. Yani maana yake nimekubali mzee, nimekubali. Naam. Wa ni'mata ainin, na wewe bwana una muonekano bora bwana, yani macho yangu yamefurahi sana wewe kunambia hivyo. Thumma badara wa rafa izarahu, pale pale akavuta shuka yake juu. Subhanallah, ni'ma da'wa. Wallahu musta'an. Faqala Silatu li ashabihi, Sila akawaambia sasa wale wenzake, inna hadha amthalu, kwa hakika hivi ndo bora zaidi, mimma aradtum, kuliko mlivyotaka nyinyi. Hivi tulivyofanya ni bora kuliko mlivyokusudia nyinyi. Walau annakum darabtumuhu, na laiti nyinyi mungempiga yule, washatamtumuhu, na mukamtukana mukamtolea maneno yule, la darabakum, na angekupigeni, washatamakum, na angekutukaneni na nyinyi. Sasa usiende huko, usisababishe matusi mpaka ikatusiwa sunna, mpaka ikatusiwa sheria. Mtume alayhi Allah tabaraka wa taala aliwakataza Waislamu wasiwatukane wale waabudiwa wa kikafiri, wakaja wakapelekea kutukanwa Allah tabaraka wa taala. Lakini mwambieni kwa usulubun hasan, ya abat lima ta'budu ma la yadhurru wa la yanfa, hujamtukana. Unaabudu sanamu halioni halisikii, hata kwambia vipi na halioni halisikii, hujatukana tena, asikubali tu, lakini maneno sawi. Tumalize. Qala wa abqa izarahu, baya zaidi baada ya kusha kupigana na kutukanana, ingebakia shuka yake musdalan, inanyururika, yani inafyagia, yamsahu bihi al-ardh, yani imeshuka anafyagia ardhi, ingebaki vile vile, wala kungekuwa hakuna wa kumwambia tena. Kwa hivyo tuchukue mfano kama huo na mfano mwingine, kuwe kidogo na lini. Allah tabaraka wa taala tabarik katika da'wa zetu na katika khairi zetu. Muombe Allah tabaraka wa taala tawfik katika khairi, atusamehe makosa yetu na atuingize katika janna, atufufue ma'a nabiyina wa shuhada'i was siddiqin. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka.